Ako kwa kuimba. Sasa nikikwambia kuja tuimbe, unaimba kwanza alafu utaonana huko mbele. Utaonana huko chapter 2, huko mstari wa 20. Si ndio? Anaimba, anasema Mwenyezi Mungu nitakuimbia fadhili zako milele bila kuchoka na bila kulipisha. Haleluya. Bila kunungunika anasema nitaimba fadhili zako milele. Hata nitaendelea kutangaza jina lako kwa mataifa. Amesema mengi, hata ukiteremka. Anasema vile nitaendelea tu, niko kwako na kuimbia na kutukuza. Soma yote, bebana nayo, uone vile mtu huyu amekuwa mnyenyekevu, vile anaendelea kunyenyekea kwa Mungu. Ikifika hapa ndio Mungu anajivunia kukutana. Ay. Na nimepata mtu huyu leo. Sasa kuwa mtumishi wangu, nitamwekea mafuta na kuanzia saa hii maadui hawatamuweza. Haleluya! Waovu hawatamuweza. Ni hapo unastahili kufika. Haleluya! Ni hapo tunataka tufike. Hata wakati unaona Mungu anaongea, wakati Mungu anakuita, wakati Mungu anakuambia nitumikie, wakati Mungu anakutafuta, ni wakati anakutafuta unafaa kuwa unaendelea kumsifu na kutii sauti ya Mungu. Tukifika mstari wa 20 kule, aseme nimepata mtu huyu. Na umepatikana leo kwa jina la Yesu. Na ndio nilikuwa nasema uangalie, sababu neno linakuja hivyo. Vile ninaliachilia kwa Mungu leo hii, ujue kuna watu wamepatikana. Sasa shida ni moja, uwe hujapatikana. Si ndio hiyo? Sababu yote hiko. Shida ni moja, ati wewe hujapatikana. Lakini nikihubiri neno nitaliachilia vile Mungu amenituma kwenda kuwaambia. Sawa sawa. Hata wakati ananipea mawili matatu ya kuelekeza ni nani anatafutwa na alikuwa wapi, uone alikuwa anaimba, alikuwa anasifu Mungu, alikuwa anaendelea na kazi ya Mungu na anunguniki. Anasema sasa jiachilieni basi, sasa mimi nifanye kazi. Sasa wengine wamebeba kazi mpaka ambaye si yao. Hata Mungu mwenyewe kupata mahali pa kuingilia amsaidie inakuwa ngumu, maana amebeba kubeba. Jambo likija hivi atang'ang'ana na shida na kulia na nini, nasema na kunungunika maisha yangu nini, siwezi nini, naseme mengi, bado ni yeye amebeba, anaongea peke yake, anaongea na wengine, anawaambia, amebeba, amebeba, amebeba. Na kuna mwingine anainua mikono anamwambia Mungu, ndio hii sasa imekuja na mimi siwezi, unajua mimi siwezi Mungu. Sasa vile nilikuja kwako, mimi nakusii Mungu, sasa unisaidie. Mimi ni mtumishi wako, nimekuomba. Imeisha. Anawachilia. Hata kama ni pingu anawekwa. Akina Paulo waliwekwa. Haleluya. Hata kama ni nini imekuja, imepeanwa kwa Mungu. Hata kama ni 100,000 unataka, ipeane kwa Mungu. Haleluya. Hata kama ni nini unataka, jiachilie kwa Mungu. Mwambie Jehova, nisaidie. Haleluya. Mimi huwa nasema sijawahi kushindwa kuamka hata siku moja nikafika kwa kanisa ya Mungu tangu nijuane na Mungu. Nikauliza siku ingine, mtu huyu ambaye ameundwa na nyama na damu anaweza kosa kajambo? Yeah. Anaweza kosa hata uchungu ya nini? Unaweza kosa kitu ya kukuambia ama ya kukuattack, sema huwezi kosa, si ndio? Lakini kwa sababu Mungu ndiye unamwambia Bwana, mimi ni wako. Haleluya. Siendi kumwambia wewe sasa unaona mimi siwezi, wewe sasa umeleta nini, wewe uniangalie nini, unaanzia kunungunika, unasema mimi nakutumikia, si unaona sasa unalipisha. Hapana. Mungu, angalia vile yalivyo. Ninakusihi Mungu unisaidie. Hii mizigo sitaweza. Mpaka hapa unajua maana ya neno? Pokea kwa jina la Yesu. Sitaki ubaki nyuma, si ndio? Najua unaweza kuwa, si nimesema sasa hivi Mungu amesema watu wamebeba mambo.
Yes.
Na tujiachilia kwa Mungu. Tujiachilia kwa Mungu. Mungu abebe mambo yetu. Usichoke. Hautawezana nayo. Mimi nikiangalia vile mambo yako kwa sasa, niangalia yale mambo yanahitajika kwa sasa, hakuna kitu ninaweza kufanya mimi. Haleluya. Ni kunyamaza na kumwamini Mungu.
Ndiye peke yake anaweza. Na kuambia jifundishe hivyo. Na kama unataka kuona mambo kama hayo, jifunze kuwa na maono makubwa, ndio ukaweze kujua uwezi ukajifanyia mambo yale unahitaji. Haleluya. Jifunze kuwa na maono makubwa. Mtu aliye na maono makubwa ataangalia kwa maono yake vile yalivyo, na ataona ni uwezo gani naweza tumia kweli nikaweza kushinda katika kutimiza maono yangu vile ninayajua. Anaangalia anasema hakuna. Na kwa sababu hakuna vile ninaweza kuwa, nikiangalia hivi uweze kujua njia ni kumtumainia Mungu na kumwamini Mungu kwa yote. Ndio usibebe kazi ambaye si yako ukashindwa kufika. Hata huu mwili uko naye unahitajika sana kwanza. Huu mwili unaona tuko naye hii. Wengine walitumia mwili ni kama ni ya kutupa, ama ni kama mtu ako na spare. Eh? Haleluya. Wengine mtu alitumia mwili ni kama ako na mwili uko na spare. Hapana. Mwili hauna spare. Huu mwili ni mmoja, huu uko naye huu. Kitu yoyote vile Mungu ameifix pale hiko, haina spare. Aliachilia hivyo ndio upange utunze hicho kitu. Utunze. Akasema mwili ni hekalu langu. Ndiye alisema mwili ni hekalu langu. Kwa hivyo mwili utunzwe. Akaepuka watu watumie mwili vibaya. Wengine wanatoboa. Anatoboa ulimi, anatoboa maibaa. Hey. Haleluya. Anajitoboa, anajitoboa, anajitoboa. Mwili ni hekalu la Mungu. Mungu akasema utunze kwa sababu huu mwili unahitajika. Najua huu mwili wako unahitajika. Hata kwa saa hii usiuchezee mwili, si chuma hii. Hauna spare. Hauna spare. Nimejaribu kuona watu wametengenezewa, mtu amekatwa mguu alafu ametengenezewa mguu. Kuna ingine inatengenezwa kematifu.
Mkono wangu wa nguvu utakuwa naye daima.
Bas, umechukua sword. Haleluya. Sasa mkono wangu wa nguvu utakuwa naye Si ni hapo tunataka kuingia?
daima.
Yes, ni hapo. Mkono wangu sasa unanilinda. Ndio nasema ukifika hapo, achilia mambo yote kwake sasa yajipeleke. Wacha mambo yajipeleke. Utakuta kuna kitu unataka kufanya, lakini kuna hata labda ni kitu pesa hauna, lakini Mungu wako hapo, anakuja anafanikisha mambo hayo, anaweka ushuhuda ndani yako. Haleluya. Ni hapo tunataka tufike tuponywe. Ni hapo Mungu anatafuta watu wafike leo. Anasema waache kubeba. Fika hapa, weko wakfu. Haleluya. Na siweko wakfu leo. Na siupokee mafuta leo. Kwa jina la Yesu. Ndio kuanzia siku ya leo mkono wa Mungu hautakuondokea. Hata wakati unapitia katikati ya maadui, haleluya, hautakuwa na uoga. Haleluya. Utatembea katikati yao na utapita vizuri, kwa sababu kuna ulinzi tofauti uko na wewe. Kumbe ulitembea na Mungu ukafika mahali ukawekwa wakfu, alafu akaweka mafuta, akasema kuanzia leo uko hapa. Twende sasa. Hata wakijaribu kukutafuta kwa anga wanakukosa. Ndio nasema siku hiyo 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 ambaye ni leo, kuanzia leo wachawi hawatakuweza kwa jina la Yesu, kwa sababu unawekwa wakfu na hawatakushinda tena. Vile walikuwa wanazuia kukuteka kwa anga tu, hawatakuona. Vile walikuwa wanarusha mishale kwa ndoto, hiyo hawatakuweza, kwa sababu umewekwa wakfu na ni mkono wa Mungu unafanya kazi. Haleluya! Ni Mungu anakushindania. Utaenda mbali na utafika kwa jina la Yesu. Haleluya! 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 Praise the Lord. Kuna kamnyama kengine napenda kuona kanakuanga na mbio sana, kanakaa kaguruwe lakini kakichaka. Ni wako kama ni nini? Anakuwa na mdomo round. Saa zingine kanapitianga katikati ya simba zinaruka. Haleluya. Hey, nakapenda sana. Yaani unaweza ona simba zimelala hata tano na zinatafuta chakula. Na haka ni moja ya chakula. Haleluya. Sasa sisi kanatokaga wapi? Mpaka kanakuja Katikati zinastuka. Kitambo zifanya hivi kana kata kona. Huwa anasema na kweli ndio kupitia katikati ya maadui. Haleluya. Mnaona? Nasema hii kweli ndio kupitia katikati ya maadui. Unawastua wanabaki wamefungua midomo. Ni nini hiyo? Kanapita na kanaingianga kwa shimo na nyuma. Haleluya. Sasa nakapenda kwa sababu kanapiga hesabu, katapita na kafike na kageuke. Na unajua simba si kidogo na mbio. Si ndio? Lakini itakuta kameingia. Story ishi. Haleluya. Na wakikasumbua kuchimba kanaweza jipanga na kachomokea katikati yao tena. Haleluya. Kupitia katikati ya sema maadui. Utapitia katikati yao. Na kwa sababu mkono wa Mungu umekulinda, utawaacha vinywa wazi. Haleluya. Utawaacha wameshangaa. Ni aje huyu, ni aje huyu. Lakini kumbe Mungu alimweka wakfu. Mungu alimwekea mafuta. Kuanzia papo hapo mkono wa Mungu unakuwa na yeye kila wakati. Sasa kuna wanafikiria niko wanakukuta hawakuoni. Haleluya. Wakijaribu kurusha mishale mbele, umeenda na umeingia. Haleluya. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Pokea ushindi kwa jina la Yesu. Pokea kibali kwa jina la Yesu. Wakifikiria tu watarusha wakushike kichwa, hawatakuona. Watakuta maisha yako yako sawa. Wakithubutu kuzuia milango isifunguke, wanakuta uko sawa. Wakithubutu kuzuia hii neema ambayo Mungu anashuka kukusaidia na raundi hii hawatakuweza. Yale Mungu anaenda kufanya saa hii hawataweza. Watatumia zile mbinu zao za zamani, wakijua labda ni wakionana leo, mimi nakuja after 3 months nasambaratisha. Haleluya. Watakuta misingi ambayo imeingia haiwezi ikavunjika. Kwa saa hii tunaendelea kwa jina la Yesu. Haleluya. Ukipata pesa unataka kununua kashamba, wamezoea unakula pole pole, mara unagonjeka, mara unapata shida, mara mtoto, mara mjukuu, mara nani. Watakuta hapana, mambo sio hivyo, milango ilifungwa. Saa hii ni mpaka kila kitu kiingie, mpaka shamba ingie mikononi kwa jina la Yesu, ni mpaka baraka ingie mikononi kwa jina la Yesu, mpaka huyo mtoto azaliwe kwa jina la Yesu. Haleluya. Huyo mtoto azaliwe kwa maisha yako. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Anasema mkono wangu wa nguvu utatembea na wewe. Alafu
Mkono wangu wa nguvu utakuwa naye daima.
Daima.
Mkono wangu mimi mwenyewe utamuimarisha.
Mimi mwenyewe Sikiza vile Mungu anajidi yeye mwenyewe. Ati sasa utatembea peke yako tena. Mungu alikuwa amekutafuta na amekupata. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Pokea ushindi kwa jina la Yesu. Pokea kibali kwa jina la Yesu. Wakifunga milango itafunguka kuanzia leo. Wakifunga ndoa itafunguka kwa jina la Yesu. Wakifunga imani itafunguka kwa jina la Yesu. Wakifunga maono yafunguke kwa jina la Yesu. Wakizuia ndoto na zifunguke na neema ya Bwana. Kwa jina la Yesu Mungu afungue. Akiweka vizuizi vivunjike kwa jina la Yesu. Haleluya. Anasema mimi mwenyewe ndio nitatembea hata hatumani. Haleluya. Anasema sasa hakuna kutumana, ni mimi mwenyewe natembea na wewe. Twende sasa, utaogopa tena? Ndiye alisema sasa mambo ya uoga wachana nayo. Si ndio? Huku hatutembei na uoga, hatutembei na waoga, na tunaendea vitu zetu na tutachukua, kwa sababu tuko na Mungu wetu ambaye tukiwa na yeye hatutaogopa. Hata wakija kwa ndoto wakuchanganye, usiwasikize. Waambie wewe pepo hauna nguvu, na kuamuru kwa jina la Yesu, hautanizuia kuingia kwa ahadi yangu. Ninaendea baraka zangu kwa jina la Yesu. Haleluya. Praise the Lord. Shadraka hawakuchoka na Mungu, waliendelea kumwamini Mungu wao. Endelea kuamini Mungu wako, huyo Mungu atakushindania. Haleluya. Vile umetembea naye mpaka leo, hakuna kitu kiovu amesema. Anakuambia nitakuinua, Kuona unafanya mambo na anasema, kwa nini umwache huyo Mungu? Unakimbilia mwingine mgani? Tembea na huyo Mungu akufikishe kwa ahadi yako. Anasema ilikuwa tuende tu nikikutafuta, na kwa sababu nimekupata, kuanzia leo mkono wangu hautaondoka juu yako. Twende sasa, nitakubariki. Haleluya. Nini nyingine anasema hapo mbele?
Adui hawataweza kumshinda, wala waovu hawatamnyanyasa.
Anajua maadui wako mbele. Anajua maisha ya mwanadamu lazima ukiwa Mkristo maadui hawatakosa. Hata asubuhi nilisema hivi. Ni vile tunaendelea tuna neema, maadui wako wanatusingizia, wanatuwekea mambo unastuka. Haleluya. Mambo hujawahi kufanya wala hujawahi kufikiria. Unaambiwa, lakini unajua hii hawa ni maadui. Haleluya. Na vile tunaenda nao tu hivi watashindwa. Na kwa sababu niko na Mungu ambaye mkono wangu wake hautaondoka juu yangu, na anajua maadui wako, anasema hawatakushinda.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata wajitokeze, hata usiongee, hata wakiongea usiongee, wapige na silaha ya kunyamaza. Haleluya. Huku ukimuita Mungu wako. Tuko pamoja? Vile wakizidi kuongea na wewe zidi kuongea na nani?
Na Mungu.
Na Mungu. Ukimwambia Bwana nitangulie, Bwana nishike mkono, usiwaongeleshe wale utaharibu. Wachana na hao, watashindwa. Huyu mtu anataka namna gani? Tunamchokoza na aongei. Haleluya. Tunaongea yake na asemi kitu. Mahali tulidhania tutamshikia hatumuoni. Waendelea kushughulika na madhabahu ya Mungu. Wacha waendelee kusema yote yao. Itaisha, utawashinda mchana hadharani. Jua ikiwa imewaka hapo. Haleluya. Wataaibika kwa jina la Yesu, kwa sababu watakuwa wamengojea sauti yako na wameikosa. Watasema na mtu huyu ako na hekima. Haleluya. Wengi wanatafuta na njia ya kunenwa ndio walopoke, ndio wakajilipishie, ndio waende waseme, wapoteze Mungu wao. Wale nao waseme ndio tulijua tukiwachokoza hawatanyamaza, watakuja kujipigania na Mungu wao hapendi hivyo. Haleluya. Wanajua sheria, si kwamba wajui sheria zetu. Na wakati unavunja moja, wanajua amevunja, wanatumia hiyo kukuchelewesha. Haleluya. Sasa nitangaze kwa jina la Yesu. Mimi ni mwerevu. Sema mimi ni mwerevu. Mimi ni mwerevu. Hekima ni sehemu yangu. Kwa jina la Yesu. Sitajipigania. Ni Mungu atanipigania. Kuanzia leo mkono wa Mungu uko juu yangu na maadui hawataniweza. Kwa jina la Yesu. Weka muhuri. Haleluya. Tunaenda kwa jina la Yesu. Ehe.
Mimi nitawaponda wapinzani wake.
Ehe.
Nitawaangamiza wote wanaomchukia.
Ndio hao sasa. Umesikia sasa siku imefika. Nitawaponda ponda wapinzani. Wapinzani wako hata leo tuko na wapinzani.
Yes.
Hata wewe uko na wapinzani. Ukijaribu kusema hivi wanakupinga. Ukiongea mambo ya Mungu wanakupinga. Ukiongea vizuri wanakupinga. Wao hawananga mema yako. Haleluya. Hawa ndiye anasema nitaponda wapinzani wake. Nitaponda wapinzani wako. Haleluya. Kwa hivyo wape nafasi wakupinge basi. Ndio siku yao imefika. Nitaponda ponda hawa. Alafu nitaponda wapinzani,
Nitawaangamiza wote wanaomchukia.
nitawaangamiza wote wanaomchukia. Mungu apokee sifa. Kwa hivyo wakinichukia ni nyamaze.
Yes.
Wakikuchukia nyamaza tu.
Yes.
Na umeona kujipigania ni mbaya.
Yes.
Sasa zingine unang'ang'ana nao ukitaka kuambia wewe si mimi, si mimi, siko hivyo nini, wachana na wao. Anaweza akiongea kitu muache kabisa, ukae ni kama hujasikia. Ndio watatuma rafiki yako ule wa karibu, ndio wanajua huyu akikwambia unaamini sana. Lakini wacha akuje nayo unyamazie hata hiyo. Hata yeye ashindwe kuelewa kutoka hapo. Haleluya. Kwa sababu siku zako zao zimehesabiwa. Wanakudharau, wanaongea yao yote, anaisha umenyamaza. Anasema wapinzani wao nitawaponda. Unajua kupondwa?
Haleluya. Kupondwa ni nini? Hata jasho ni kama kwanza kuna ile ikiwa nyingi analetanga hapa kwanza ndiye ikorogane. Sio naona anafanya hivi. Hiyo ndio kuponda. Sasa hivyo ndivyo adui anafanywa. Na alipewa nafasi ya kuchengenya yake yote. Alipewa nafasi ya kushambulia na maneno, umenyamaza. Ai, yaani ninyamaze kwa jina la Yesu. Mungu nipe roho ya kunyamaza. Sema Mungu nipe roho ya kunyamaza. Nipe roho ya kunyamaza kwa jina la Yesu. Haleluya. Ikiwa ni hapo wanapelekwa vile ninaelewa. Na ikikaa yaani vizuri anageuza. Anaigonga tena. Haleluya.
Abondwe mzuri.
Mpaka ukiweka hapa inaanguka yenyewe. Inajituma. Haleluya. Kumbe ni hapo. Na wao hivyo kwa jina la Yesu.
Mimi nitakuwa mwaminifu kwake na kumfadhili.
Sikiza, Mungu anasema nitakuwa mwaminifu. Mungu ati amekuwa mwaminifu kwako sasa. Nitakufadhili, nitakuwa mwaminifu kwako.
Kwa jina langu atapata ushindi mkubwa.
Na kwa jina la Mungu utapata ushindi kuanzia leo. Haleluya. Ati Mungu atakuwa mwaminifu kwako kuanzia leo. Na kwa jina la Mungu huyu ushindi uko mbele yako. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Utaheshimishwa kuanzia leo. Utafurahia kuanzia leo. Utabarikiwa kuanzia leo. Anasema kutoka wakati huu sasa, kuanzia leo ushindi wangu watakuwa naye. Pokea hiyo neema.
Nitaimarisha nguvu za utawala wake
Nitaimarisha nguvu za utawala wake
toka bahari hata mito.
Hey, yeah. Unajua sasa umechukua mafuta ndio maana anaongea hivyo. Haleluya. Ati utawala wako sasa, ukiingia kwa hiyo familia hakuna kutishwa tena. Watakuwa wanakuita kuja utueleze, ni wewe tunataka kusikia. Ati sasa utawala wako wote Mungu atauimarisha. Kutoka hapo hakuna kutishwa, hakuna kuhangaishwa. Haleluya. Yaani utawala wako vile utakuwa unaendelea kuongoza, utakuwa unaendelea kuongoza na amani. Ukiongea tu hivi wote tuko tayari tuambie dada yetu, tuko tayari tuambie ndugu yetu, tuko tayari. Utawala wako umeimarishwa. Ni Mungu huimarisha utawala. Ndio maana ukiona wanakupinga sana ujue kuna kofia unahitaji. Haleluya. Ukiona unaongea wanakudharau ujue kuna kofia unahitaji. Ndio anasema kuanzia leo nitaimarisha utawala wenu.
Yeye ataniita, wewe ni baba yangu, Mungu wangu, mwamba wa wokovu wangu.
Yes. Yeye ataniita baba yangu. Wewe kuanzia leo usitumainie mwanadamu. Umesikia vitu zako ziko wapi? Ziko kwa Mungu. Utakuwa unamwambia Mungu ni wewe na kuomba. Haleluya. Kwa hivyo kuanzia leo vitu zako haziko kwa watu, vitu zako ziko kwa Mungu. Toka kwa mawazo hayo, usifunze kumulilia Mungu. Wakati uko na hitaji yoyote, unajiingiza kwa madhabahu ya Bwana, unamwambia Mungu, ninakuomba sasa nifungulie njia. Hapo ndio utajua yale mambo nisema, jiachilie Mungu akuongoze. Jiachilie Mungu afanye kazi. Usitumainie wanadamu. Hata wakati mlango umefika mahali umefika mwisho, Mungu anakuja hapo anafungua njia wakati wewe umejifunza kumtumainia. Anasema nimeruhusu wataniita baba na mimi nitaita watoto wangu. Kuanzia leo baba yako ni Mungu. Huyo ndiye atakupigania wakikuinukia. Na ndio maana kanisa imefunguliwa kila saa.
Amen.
Ndio leo huyu atakimbia, kesho huyu atakimbia. Zote kuna mambo tofauti. Haleluya. Akija akute hekalu haijafungwa mahala pale ambapo tunajiinua kwa Mungu, ainue mikono mbele za Mungu amwambie Jehova Baba, mimi ni mtoto wako. Uliniambia nikikuita baba utaniita mwana. Sasa kutoka sasa na kuomba nifungulie mlango. Nahitaji kitu fulani. Unataja vitu zako kwa Mungu, unatoka na mlango, unaenda shughuli zako. Haleluya. Baba amesikia. Haleluya. Ataenda atatimiza mambo hayo. Haleluya. Ndio maana amekuwa sema kutoka sasa mtaniita baba nami nitawaita wana.
Haleluya. Sijaona mtoto ameomba baba mkate akampea jiwe. Sijaona amemuomba samaki akampea nyoka. Utakapokuja kwa Mungu wako utamuomba samaki na atakupea samaki. Utamuomba mkate na atakupea mkate. Tumika hivyo kuanzia leo. Tunajiweka kwa Mungu, tunamtumainia Mungu na tunaangalia Mungu akusaidie. Jiachilie mambo yako yajipeleke. Haleluya. Jiachilie kila kitu jipeleke vile inatembea na neema. Mahali unaenda kuingilia ukitokea utakuta ni pale umeishi kutafuta. Haleluya. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Hata nikimuita baba aniita mwana.
Yeye ataniita, wewe ni baba yangu, Mungu wangu, mwamba wa wokovu wangu.
Yes.
Nami nitamfanya kuwa mzaliwa wangu wa kwanza, mkuu kuliko wafalme wote wa duniani.
My first born, Mungu
Nitaudumisha daima ukoo wake wa kifalme na ufalme wake kama mbingu.
Yes. Haleluya. Hakuna kitu kingine tamu ama ya maana kama kumtumikia Mungu. Unabarikiwa, alafu anakuinulia uzao. Unaona familia yako bado imeshika ile safari, wanaendelesha hiyo neema, wanaongezea kile umewaachia, unafurahia mara 100. Haleluya. Kuliko ule mtu ananyamaza, anaona hata kile nilipata kimeanzia kuharibiwa na anaona na macho. Huyo anakuvanga kabla ya miaka yake. Ni kweli? Anasema wacha niendange niwaache, sitaki kuona mkimaliza. Stress inamgonga, inamzunguka hivi, anaisha. Hata mmwekee mafuta ya kulanga, mafuta peke yake yenyewe mafuta, mkitoa ile ya kondoo ya baba yako na nyuma, bado atakonda. Bado atakonda. Atatembea tu hivi sababu anaona maisha, lakini Mungu akujalie neema hiyo, anasema ati uzao wako hautakosa kwa ufalme milele. Au unaona viongozi, mtu anachukua kiti ya rais, ni nani angependa mtoto wake aingie? Ni nani angependa mtoto wake bwe mwingine, mtoto wa mtoto wake aingie? Ni nani angependa mtoto, si ndio hiyo? Ni hiyo kitu sasa Mungu anasema kwako wewe ambaye utamtumikia. Ati ufalme ule Mungu analeta kwako hautawahi kosa wewe, ataishi kuzaliza vizazi na vizazi katika ufalme huo. Na ndio nikasema misingi ambayo tunapewa sasa hii, wacha msicheze na hii. Hii si ya kuchezea hii. Hii ni misingi ambayo Mungu anataka kuweka, na hii nimesema nikianzia, ikiwa Mungu atakufikiza hata tone moja, usilete hata tone, wajue kuna Mungu. Ai, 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 ai. Ikifika hapo hata rais anahitaji maji. Hata ng'ombe za rais zinahitaji maji. Hata kuku za rais zinahitaji maji. Haleluya. Nani ataongea tena? Hakuna. Huo ndio ufalme ambao unaongelelewa sasa. Ndio ufalme Mungu anasema nimepata huyu, nataka kumwekea mafuta na nimeona vile Daudi anaimba. Kwa nini nichoke na kuimba na sijafika nichukue? Hapana, nitaendelea. Hata wakiongea ninaomba, nitaendelea kuomba. Hata wakisema wameniona mara 20, wataniona tena. Mimi kuna kitu ninatafuta na hawajui. Kuna ufalme ambaye natafuta na nikiupata, falme zingine zote zitakuwa chini hapa. Haleluya. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Ukikutana na mtu ambaye amepata ufalme katika familia, utakuta familia yote mpaka kule ndani cousins, mpaka wale huko pande hii na mpaka pande hii. Ukikuta mtu amepata hiyo anointing, watu wote wote, familia pande zote watakuja kuuliza mashauri hapa. Watakuja kusaidiwa hapa. Na heshima inakuwa juu sana. Haleluya. Ni ile anointing. Na ndio unaona yule huwa anaelewa mambo haya, huwa anaitafuta na njia zote. Haleluya. Hata akigeuzwa hivi asikie vibaya anakataa. Hata akifanywa hivi akasirike anasema no. Hata akirushiwa nini anasema sawa, niko sawa. Akipaka matope anajipanguza mwenyewe. Haleluya. Salimia huyo. Haleluya. Hata akipaka matope anajipanguza, kwa sababu kuna kitu ninatafuta. Kuna kitu.
Niko sawa. Hiyo siku mtu ajue inatokea namna gani, usidanganywe. Hata mtumishi ajui ikifanyika, huwa anajikuta ameamrishwa na amefanya kitu bila hata kujua.